West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji hujambo, natumai kwamba hali zako zi shwari, mie zangu zi shwari. Kunradhi kidogo kutokana na kuanza kuchelewa, lakini hata hivyo basi hali zangu shwari popote pale ulipo mtazamaji. Jumatatu nyingine tena Mwenyezi Mungu ameridhia, leo ikiwa basi ni tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2019. Kama huna habari basi mie naomba nikuhabarishe kwamba sehemu ya pili ya mwaka 2019 ndio hii basi imeanza rasmi. Sehemu ya kwanza miezi 6 itamatika jana. Tumeanza basi miezi ya pili 6 ambayo inang'oa nanga leo rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2019. Karibu tuandamane pamoja katika kipindi cha West TV Staftahi. Hiki ni kipindi ambacho kinakuanzishia siku yako kwa mazungumzo, mjadala kuhusiana na masuala mbalimbali, uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala tofauti. Kwa kawaida basi katika sehemu hii huwa ni naye mzee wangu Walinyo Mukhamule, mwanasiasa, mwanahabari wa zamani na vile vile mchambuzi wa masuala tofauti. Lakini leo basi kidogo mzee wangu yupo kidogo jisikii vema, lakini namtakia afueni haraka, kwa hivyo yupo pembeni kidogo. Kwa niaba yake basi leo ni naye mwanasiasa Noel Nyongesa. Noel Nyongesa ni mwanasiasa katika gatuzi hili la Bungoma, hasa zaidi eneo bunge la Kanduyi. Bila shaka atakuwa nami katika sehemu hii kwa muda wa saa nzima tukijadili masuala tofauti. Kisha baadaye kuanzia mwendo wa saa 2 hadi saa 3 nitakuwa naye Alex Odongo na vile vile nitakuwa naye Suleiman Hamisi ambaye vile vile ni mwanasiasa katika eneo hili. Si mara yake ya kwanza, si mara yake ya pili kuwa katika vipindi vyetu. Tutakuwa tunajadili naye masuala tofauti ambayo yanazidi kufanyika nchini. Lakini usisahau kwamba kwa sana Jumatatu tuangazia masuala ya siasa. Kwa hivyo tarajia kwamba kando na mazungumzo mengi tu ambayo tunayo, masuala mengi tu ambayo bila shaka tutakuwa tunajishughulisha nayo kwa sana, basi tutakuwa tunaangazia masuala ya siasa. Karibu tuandamane pamoja. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Nipate katika rafa 21905 21905. Dondosha pale SMS yako kama una swali, mchango wote basi na ukaribisha uweze kuzungumza nami kupitia nambari hiyo ya rafa. Na vile vile usisahau upande ule wa Twitter nipate @Dalmondo, upande wa Facebook ukurasa Dalmondo, na vile vile Instagram Sakali Dalmus, likiwa basi ndo langu jina hilo, tuweze kuwasiliana zaidi. Instagram vile vile tufuate ama tupate pale info.westtv, info.westtv tupate pale Instagram, bila shaka tuweze kuwasiliana zaidi. Karibu sana Bwana Nyongesa katika kipindi chetu cha West TV Staftahi.
Asante sana.
Najua umekuwa nami katika kipindi kingine tofauti. Hali vipi? Weekend imekuwaje?
Imekuwa salama, tunashukuru Mungu. Jana tulikuwa makanisani, tukaomba Mungu.
Naam.
Najua ukiweka maombi mbele mambo inakuwa sawa. Ili hii mwaka tunapoanza tuanze na Mungu.
Karibu sana katika kipindi hiki.
Asante.
Na labda tuanzie nyumbani zaidi. Gavana Wycliffe Wafula Wangamati, nahisi kwamba serikali ya kitaifa inahujumu gatuzi kwa kiasi fulani kutokana na kupunguzwa kwa mgao wa pesa ambazo zimetolewa katika serikali ya kaunti ya Bungoma, na vile vile kijumla tunajua pamekuwepo mtafaruku kati ya bunge la kitaifa na seneti kuhusiana na mfumo bora wa kutumiwa kuweza kupeana mgao wa kitaifa kwa serikali za magatuzi. Sijui unasemaje kuhusu hili?
Yes, ningependa kuunga gavana wetu wa jimbo la Bungoma County ya kwamba serikali inahujumu kaunti zetu, kwa sababu tulitarajia kwamba wataongeza mgao, lakini tunaona kuwa wamepunguza, na wanapopunguza fedha katika kaunti zetu tunapata shida, kwa sababu wamefanya budget ya kwamba wanataka wajenge dual, wanataka wajenge stadium, madawa hospitalini.
Naam. Naam.
Kaunti inatarajia pesa fulani, lakini unaona pesa zinakuja chache, na hii shida imeletwa na wabunge wetu. Unapoona Senate ilijaribu sana kuongeza pesa, lakini wabunge wakakataa.
Naam.
Sasa shida ambazo watu wa kwanza ambao wanahujumu ugatuzi ni wabunge. Ukifuatilia hiyo bajeti ambayo ilisomwa, Senate ilikuwa inataka waongeze pesa kidogo, karibu bilioni 9, bilioni 6 hivi, lakini wabunge wakakata kataa kabisa.
Naam.
Hiyo inaonyesha kuwa ya kwamba wabunge ndio wanaohujumu na wananchi wamewaangalia, wananchi wamewapiga tarubini. Iwapo unajua pesa ikifika chini katika county imefanya mabadiliko mengi, vijana wamepata kazi, pesa zimekuwa at least unaweza access pesa, huduma karibu, huduma iko karibu na mwananchi. Lakini tunapohujumu kaunti zetu, tulisema kwamba wakijaribu waongeza hata 20% allocation itakuwa sawa, lakini sasa hiyo 15 tena wanaregesha nyuma. Hii inatuumiza sana kama kaunti.
Na kuna suala ambalo limezungumziwa kuhusiana na kucheleweshwa hata kutolewa kwa pesa zenyewe, kwamba wakati mwingine recurrent peke yake ndio inatolewa, pesa za development zinakwama, wakati mwingine tunaingia katika mwaka mwingine wa kifedha bado kuna pesa sehemu ya mwaka uliotangulia hazijatolewa.
Yeah. Yes.
Labda unazungumziaje?
Tumekuwa na hiyo changamoto. Yeah. Pesa zinachelewa, unaona wafanyakazi hawajapata mshahara, hata wafanyakazi wengine wanagoma. Treasury inachelewesha sana pesa. Alafu pia maendeleo inakuwa shida kwa sababu ukiona recurrent ni almost 85%. Development inakuanga only 15. Sasa ikichelewa there's not any development katika hiyo county. Sasa tunaomba serikali, na tulikuwa tunasi wa nini President wetu Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda, kama hii 4 big four agenda ni ngumu, aangushe moja. Ukiangalia pesa mingi zimeenda kwa big four agenda.
Naam.
Yes.
Pale pale kuna mjadala kuhusiana na kwamba pesa zenyewe ndio magatuzi ama magavana katika magatuzi mbalimbali, unasema ni kiasi sana, labda zingeongezwa, lakini pesa ambazo zimetolewa katika magatuzi yetu mbalimbali zimetumiwa vilivyo. Zungumzia kesi mbalimbali zilizopo mahakamani, EACC uchunguzi wake, magavana ambao wametiwa mbaroni kufuatia masuala ya ufisadi.
Yes.
Huoni kwamba hilo vile vile ni swala ambalo linafaa kujadiliwa? Ndio kabla tufikirie kuongeza pesa hizi ambazo zimetolewa zimetumika vipi kwa wakati gani?
Yeah. Yes, zinatumika namna gani? Kwa njia gani?
Naam.
Yes. Kuna sheria Kenya, kuna sheria. Iwapo mtu atatumia pesa vibaya, achukuliwe hatua, ashikwe, akamatwe. Na pia kuna hiyo accountability, unaeleza hizi pesa zimetumika namna gani, na ni wajibu wa sisi wapiga kura, watu ambao tunachagua, what is their track record, jinsi gani watatusaidia. Tuwapige msasa vizuri. Kuna magavana wamepoteza pesa, wametumia pesa vibaya, budget zao naona wengine at State House budget, tumekuwa na budget kama hizo ati pesa fulani 100 million ilienda kwa State House. Kuna wale ambao hawajui hawana mpangilio mizuri. Hao serikali inatakana ichukulie hatua to strengthen hao watu wanaopigana na ufisadi. Washike magavana na hata wasiachiliwe, wakuwe ndani. Na tunaomba president asiache tu, aache kusema kwamba anapigana na ufisadi. Tunataka tuone wafisadi wakiwa mbaroni, wakishikwa na warudishwe pesa ya umma ili hii taifa iendelee mbele.
Swali la mwisho kuhusiana na hilo Bwana Nyongesa ni kuhusiana na kuna baadhi ambao wanahisi kwamba labda swala la mgao ama mfumo wa ugawaji mapato ya kitaifa kwa serikali za kaunti iwekwe katika katiba ili isije ikawa ni swala la mjadala. Leo serikali ya kitaifa inaamua tutakwamia hapa, hao nao wanasema tutaongeza kidogo, wengine wanasema asilimia ngapi, kwamba iwe tu ni asilimia 40 kwa mfano, ipo katika katiba.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ni swala ambalo ni la hakuna mjadala kulihusu hilo.
Yes.
Bajeti inaposomwa automatically yeyote ambaye ana calculator yake anaweza kupiga hesabu ajue kwamba kama hii ndio bajeti ya kitaifa, basi kikatiba asilimia fulani na kwenda pale katika magatuzi.
Hiyo ni wazo mzuri ndugu yangu, kwa sababu ukiwa na shilingi 100 unajua kwamba bajeti yake ende na shilingi 100. Sasa hivyo mi naunga mkono kwa katiba tuweke hiyo sheria ya kwamba 45%, na mi I was advocating 45% kwa county, na tupate magavana wazuri, magavana wanaweza linda pesa ya mwananchi, pesa itumike kwa njia mwafaka. Na hilo ni wazo mzuri, Mimi nalipigia debe, naliunga mkono ikuwe katika katiba, ili mtu asiamke tu asubuhi anakata pesa za kaunti ama anaongeza pesa za kaunti. Tuwe na kiwango ambacho kimesimama. Yes.
Naam, mtazamaji, bila shaka kipindi kinaitwa West TV Staftahi. Mie naitwa Dalmus Sakali. Asante sana kuweza kutazama kipindi hiki. Bila shaka siku zote utazamaji wako ni wa thamani kubwa kwetu sie, na tunasema asante sana. Bila shaka mgeni wangu basi mwanasiasa hapa Bungoma yoitwa Noel Nyongesa. Naam, bwana Noel Nyongesa, labda tukiachana swala hili tuangazie masuala mengine tofauti.
Yes.
Utafiti wa hivi punde wa maoni ya Wakenya unaonyesha kwamba Wakenya wengi elekea 50% wanahisi kwamba taifa lipo katika mkondo mbaya, taifa lipo katika safari mbaya, taifa halipo katika njia nzuri kiuchumi, kisiasa na kijumla.
Yeah.
Sijui wapo wewe ungeulizwa katika opinion poll hii, sijui kama maoni yako yangekuwa yayo hayo, unahisi kwamba safari ambayo tuko, njia ambayo tuko ya kisiasa na kiuchumi kidogo ni njia hatari, ama unaweza semaje kuhusu hili?
Mimi nataka niungane na Wakenya wenzangu. Kweli mkondo ambao tumechukua kama taifa sio mkondo mwafaka.
Naam.
Kwa sababu gani? Siasa ndio kila siku siasa, siasa. Oh, mara Tanga Tanga, kieleweke, tuna ingine imesema sijui timu Wanjiku, sijui ingine Embrace Kenya. Sasa kila mahali badala tufanye maendeleo tumerudi katika siasa. Na hii inarudisha uchumi wetu chini kimaendeleo, na pia wananchi hawashughulikiwi jinsi inavyofaa kwa sababu ya siasa. Mimi naomba viongozi wetu ambao tunawapenda na tuliwapigia kura waachane na mambo ya siasa, walenge maendeleo ili taifa letu liinuke kiuchumi, socially, politically, vitu kama hizo. Yes.
Na vile vile Wakenya wengi 48% inaonyesha kwamba Kenya ipo katika mkondo mbaya, bila shaka utafiti wa kampuni ya Infotrack. Na kando na hilo Bwana Nyongesa, Wakenya wengi hawajaridhishwa kabisa na bajeti ambayo iliweza kusomwa na Waziri Henry Rotich, waziri wa hazina ya kitaifa.
Yes.
Sikupata labda fursa kuweza kuzungumza nayo kuhusiana na bajeti hiyo awali.
Yeah.
Maoni yako ni yapi?
Hiyo budget sikubaliani nayo. Kitu ya kwanza, ilipunguza pesa za kaunti. Jambo la pili, mtu kama mwana bodaboda, mwendeshaji pikipiki, unaweza sema aje ya kwamba akuwe na comprehensive insurance? Watatoa wapi hiyo pesa? Unaona, ukipiga msasa, alafu pesa mingi walitoa, walinyang'anya kila mahali wakapeleka kwa, anasema hii ya President Uhuru Big Four, je? Hii Big Four agenda. Tumeumizwa kama mwananchi wa kawaida, tumenyanyaswa kwa hiyo budget. Naomba wabunge, kama ninge uwezo wangu, kama ningekuwa bungeni, ningekuwa mtu wa kwanza kupinga hiyo bajeti. Yeah. Kwa sababu hiyo bajeti ijalenga mwananchi wa kawaida. Yes. Ijalenga mtu wa chini. Sasa unaona ndugu yangu, vitu zinaenda kuongezeka, ushuru, hali ya maisha, gharama ya maisha inaenda kwenda juu. Ukipiga msasa vizuri kwa hiyo bajeti, unaona hali ya maisha, the end of the day, the common man ndiye anaenda kuumia.
Lakini Big Four inamlenga Mkenya pia. So kwamba Big Four inafanyiwa mtu wa nje ya nchi bado ni kwa faida ya Mkenya.
Lakini imekuwa mzigo, imekuwa mzigo, eh? Imekuwa mzigo, eh? Unajua mimi tulikuwa tunaomba kama hii four agenda ni ngumu, angeangusha moja yenye si ya maana kwa hii big four agenda, waende na three agenda, isikuwe mzigo kwa mwananchi aumie, ndugu yangu.
Pendekezo lako lingekuwa dondoshe gani? Kuna universal healthcare, kuna swala la uzalishaji wa kiviwanda, niseme hivyo manufacturing, kuna food security na kuna housing.
Kama housing is not mandatory, lakini kama vitu za msingi kama health, hiyo ni sawa. Lakini housing wangepunguza hata whatever they budget for, wangeangusha hata 50%. Yes. Waiweke katika the next new financial year ili pesa at least irudi, ndio hii ushuru ambayo wametuongezea ongezea ipunguze mzigo kwa mwananchi.
Mimi nawe sisi ni Waluhya bwana.
Yes.
Food security haidondoshwi hata kwa dawa.
Yeah. Ugali lazima ikuwe kwa meza.
Alafu kando na hilo kuna swala la Chama maarufu zaidi. Inaonyesha kwamba ule umaarufu wa chama ama vyama vya upinzani nchini umeshuka sana. Chama cha ODM umaarufu wake umeshuka kwa nusu. Chama cha Ford Kenya, chama cha ANC umaarufu umedondoka kiasi kikubwa mno.
Yeah.
Chama ambacho labda kinafurahia umaarufu zaidi ni chama cha Jubilee ambapo kina umaarufu waelekea asilimia 40 kama sijakosea. Na kulingana na wengi wa Kenya ni kwamba upinzani dead kabisa, upinzani ni kana kwamba haupo, ulikufa zamani, labda tu ni mazishi ya upinzani ndio bado yanafaa yaandaliwe na kuzikwa rasmi, kwamba upinzani haupo kabisa nchini, na kwamba hilo linamaanisha kwamba ile checks and balances kwa serikali sasa haipo kabisa katika serikali sasa hivi tunapozungumza.
Yeah. Yes. Yes.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Kumbuka Musalia Mudavadi bado anasema kwamba yeye ndio sauti ya upinzani, lakini wengi wa Wakenya wanahisi kwamba upinzani hamna.
Yes. Mimi nikiangalia sauti ya upinzani unapoendelea kupiga msasa huko katika Jubilee yenyewe.
Unazungumziaje hilo?
Jubilee imegawanyika. Jubilee iko katika vikundi tatu. Na mimi naona Jubilee the end of the day haitakuwa, kwa sababu naibu wa rais anafuta pande yake, unapata hao wengine kieleweke wanafuta upande yake. Na ulipoona katika hiyo mkutano ama maombi ya Wakorino, jinsi rais aliposema, unaona hao watu, ukisoma hao watu hawako pamoja. Sasa ukiona katika Jubilee yenyewe, like mimi naweza sema nao the deputy president ndio kiongozi wa upinzani Kenya saa hii ama ni nini? Unapolenga kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wameungana na Uhuru Kenyatta na wanafanya kazi pamoja, lakini unaona Mheshimiwa Ruto anaenda njia nyingine. Na saa hii tunafanya saa hii what we call political rearrangement. Watu wanajipanga katika mikondo ya siasa. Sasa kuna ukiangalia chama kama ANC ina wabunge wachache karibu 10 tu, Ford Kenya pia 10. You know, najua shida ya watu yetu, tumeshindwa kabisa kuungana, tukue kitu kimoja. Tungeleta Eugene pamoja, tulete Musalia Mudavadi pamoja, Weta pamoja, wawe kitu kimoja, tungekuwa na nguvu. Lakini wakati tunagawanyika hivi kama viongozi wetu wa Kiluhya, ndivyo tumekosa kutambulika. Hata kuongea tu sauti isikike hatuwezi, because we are not united. Lakini unaona Wakalenjin wako na nyumba yake. Ruto akiongea kitu atasikilizwa. Uhuru akiongea, Raila akiongea anasikilizwa kama kiongozi, wanamuona kama kiongozi. Lakini sisi hatuna letu. Tumekuwa wanyonge kwa sababu tuko na numbers but we are divided. Yaani wametumia hii tactic ya divide and rule. Sasa mi nawasi viongozi wetu kama Musalia Mudavadi wanataka akuwe opposition leader, achukue Weta, achukue Eugene, at least wawe na nguvu. Sasa akiongea anaongea kama opposition leader. Waache kujiona kwamba ndio ana. Unajua ukitaka kuwa kiongozi unakubali kurudi nyuma, unakubali ku step down ili mwingine hata aende mbele. You know, kiongozi mzuri ana sacrifice, lakini unaona huyu anataka akuwe president, Musalia anataka akuwe president, Weta anataka akuwe president, unapata pia Eugene anataka akuwe president katika Western. Hivi ndio vinachangia sisi turudi nyuma kama
Naam, hujamtaja tu Oparanya lakini sawa tu.
yeah. Pia anakuja unajua Oparanya ako katika ODM.
Bwana Nyongesa.
Sasa ukitaja Raila kiongozi yako umetaja Oparanya.
Sasa swali ambalo linaibuka ni kwamba ni nini ambacho Musalia Mudavadi hajafanya kiasi cha kutambuliwa na Wakenya kwa kiongozi wa upinzani? Kwa sababu kama ni kuzungumzia masuala mbalimbali, tumemwona akizungumza sana, press conferences, press releases za Musalia Mudavadi zimekuwa sana kwa wingi wakati huu, labda kuliko wakati mwingine wowote.
Yes.
Kuzungumzia masuala tofauti ya kisiasa, Bwana Nyongesa, tumemwona Musalia Mudavadi akizungumza na kuwa na msimamo ambao labda ni tofauti sana na msimamo wa hao ambao wamekumbatia handshake. Yeye amekuwa akizungumza kwamba handshake inafaa iwe kuhusiana na masuala tofauti na wala sio tu salamu tu za kunufaisha baadhi ya watu.
Yes.
Amekuwa akizungumza akisema kwamba handshake isiwe tu ni swala la vita vya kisiasa. Amezungumzia swala la public debt. Lakini Inaonekana baadhi ya Wakenya bado hawajamkubali.
Yes. Yes, anatoa sauti na naye namuunga mkono aendelee kwa hivyo, but the problem is the backyard, where you come from, where you are coming from, your followers, your numbers, numerical numbers.
Changamoto iko wapi?
Yes, watu wangapi ndio ana command. For you to be heard, You must have a four. Hata mi nikiongea, nikiamka tu leo nianze kuongea, ni point out these issues, watu wengi hawatanichukulia seriously. Tasema, "Oh, that's a joker," but nikikuja ni consultate my base, yaani nitengeleze base yangu penye natoka kama Western, akuwe na backing, akisimamisha wabunge ana swap kama Wamalwa Kijana, ndugu yangu. So ulikuwa unaona Wamalwa Kijana angeongea mtu angesikia. Kwa sababu gani? Alikuwa na followers, alikuwa nyuma yake, alikuwa na watu wamemfuata. Na the problem ya Mudavadi asisikilizwe ni kwa ya kwamba hana supporters wengi. Yes, but once akipata supporters wengi, akiwork very hard, na mimi nataka kumwambia kwamba he's a good leader. I've worked with him, hata nishaikuwa ANC, akuwe tu aggressive. Yes, the problem is not Musalia is not aggressive. Let Musalia Mudavadi be aggressive, eh? Na aanze kutembea, aanze kutembea vile Wamalwa alikuwa anatembea. Unaona mtoto amekufa kwa matanga, Wamalwa Kijana is there. Unaona wapi mtu ajulikani, unaona Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana alikuwa na 10,000 kwa mfuko, anapeana, jioni hana kitu. Kiongozi unajinyima. Sasa tunataka viongozi kama hao na wafate huo mfano, na watakuwa na sei, wakiongea watu watawasikiliza. Yes.
Watu watawasikiliza, nitachukulia hapo hapo katika sentence yako ya mwisho.
Yes.
Watu watawasikiliza, lakini viongozi wetu eneo la magharibi watamsikiliza Musalia Mudavadi kwa mfano, ama Moses Wetangula kwa mfano, ama ni viongozi wa kujitakia makuu wenye kiburi ambao hawawezi wakasikiliza?
Yes.
Kwa mfano Musalia Mudavadi akasema nataka viongozi wetu eneo la magharibi tuzungumze sauti moja, naomba nyote muweze kuni support katika azma za kwenda mbele. Viongozi wetu eneo la magharibi, Moses Wetangula kwa mfano, Eugene Wamalwa kwa mfano, Ken Lusaka speaker wa Seneti kwa mfano, magavana ambao wanamaliza hatamu zao Sospeter Odeke Ojaamong, Patrick Khaemba, gavana wa Kakamega, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, na viongozi wengine watamsikiliza Musalia Mudavadi ama viongozi wetu tayari si wasikivu?
Yes. Akicheza kadi zake vizuri atasikilizwa. Kwa nini? Nimekupa mfano mzuri wa Wamalwa Kijana. Wakati Wamalwa Kijana alipokuwa anainuka katika hiyo sasa kisiasa ya kitaifa, Mudavadi was not with him. You remember? Mudavadi alikuwa amesimama na akaangushwa na wananchi huko Ubunga, akaanguka, Mudavadi akaanguka. Na alipoanguka kweli, Wamalwa aliswap viti zote. Sasa hata kama hatamusikiliza Eugene, kama hatamsikiliza vile wamesema Oparanya hatamsikiliza, Weta hatamsikiliza, but watu ndio wana uwezo. Bora arudi kwa watu, atengeleze uhusiano mwema na watu, aingie kwa wananchi wa kawaida. Ile imagine the leader. Yes.
Naam, tuachane na hilo na labda tuangazie swala jingine. Najua wengi wanalisubiria sana swala hili, japo swala hilo tutakuwa tunalijadili kwa kina zaidi katika sehemu ijayo, katika bila shaka sehemu yetu ya gumzo la siku kuhusiana na mvunjiko katika chama cha Jubilee.
Yeah.
Pana nyufa kwelikweli katika chama cha Jubilee yaonekana.
Yeah.
Tuanzie hapo. Baadhi ya wanajubilee wanahisi kwamba hapana nyufa zozote, haya ni mambo tu ya siasa, tutarekebisha nyumba yetu itakuwa sawa.
Yes.
Wengine wanakubali kwamba kwa kweli pana shida katika chama chetu cha Jubilee.
Yeah.
Wewe tathmini yako ni ipi wakati unachungulia chama cha Jubilee kwa nje?
Mi naona kuna shida. Kuna shida kubwa sana. Kwa sababu gani? Ukienda saa hii register political party, hata Moses Kuria ameregister party. Juzi amekuwa kule Nairobi, Embakasi. Ya Mheshimiwa Ruto amekalia hapa, ya amekaa huko. You see, they are not united. Wacha tuseme ukweli, kuna mgawanyiko, na sioni kama 2022 tutakuwa na Jubilee, tutakuwa na mrengo mwingine, tutakuwa na chama nyingine. Na Mheshimiwa Ruto, he just advice, eh? Wacha Ajipange, arudi kwa drawing board. If at all anataka kusucceed, arudi kwa drawing board, aanze kujipanga, ajue ya kwamba kura za Wakikuyu huenda atapata. If you read the signs. Mimi nimeona, unajua vile mambo inaenda, dalili. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. That's why naona kweli ameconcentrate huku Western sana, kwa maana ameona Western huku ni ground yenye kila mtu anaweza chezea.
Lakini hajapoteza kabisa.
Yes.
Napenda kuita eneo hilo kati na sio kwa jamii, lakini sawa tu.
Yes.
Eneo hilo la kati bado ana uungwaji mkono. Kuna wabunge wengi tu ambao wanamuunga mkono. Kuna mbunge itwaje huyu wa Kikuyu, naam, Kimani Ichung'wah wa Kikuyu.
Kimani Ichung'wah.
Kuna yule itwa Nyoro ama itwa nani, ana wabunge kadhaa ambao wanamuunga mkono.
Women rep. Yeah. Yeah. Yes.
Huoni kwamba bado hajapoteza kabisa eneo hilo la kati?
Unajua ukiunga na wabunge does not mean ya kwamba you'll get the vote direct. Kuna hao wazee walioenda mlimani Mount Kenya declaration, na it means a lot. Mimi nimefuatilia historia hao wazee wakiongea, ndugu yangu, at least maybe urudi ufanyeko ganga ganga bure, mambo ni ngumu. Mimi namuombea, ni mtu mzuri. Mimi nilikuwa namuombea kwamba akifaulu ni jirani yetu hapa, unaweza pita hapo, anguka hapa, is okay. But the way things are moving is not healthy unless he changes hii bara. Unajua alichukua kadi akaweka kwa meza. Unajua when you are doing politics zingine unaficha kidogo, but hii siasa na sasa wameanza kumlenga, wameanza kumpiga one by one, unaona anaenda akiishaisha nguvu. Sasa achungane na hii Jubilee sana. Jubilee imegawanyika. Jubilee is not intact. Kama Jubilee iko intact, rais aite mkutano wa wabunge. Wamelia sana, waite wabunge wakuje pamoja. Why? Hajaita. Na ameapa kwa hiyo mkutano, kwa hiyo maombi ya Wakorina kwamba ataanza kutembea. Hao watu wanatembea tembea wakitangatanga hawa. Atatembea kwa hizo eneo zao. You see? Na ni rais ndiye anasema hivyo. You see? Like he's sending the warning.
Kumaanisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kinara wa chama cha Jubilee amefeli katika kuhakikisha kwamba chama hicho kinasalia kuwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku kama pana nyufa katika chama hicho, bila shaka hilo linaathiri utendakazi wa serikali ya Jubilee na labda swala zima la legacy kwake na kadhalika.
Yes.
Ni swala la amefeli ama ni swala la anapuuza, haoni kwamba umoja wa Jubilee sasa hivi kwake ni muhimu, labda kutokana na sababu kwamba shapata muhula wake wa pili.
Mi naona president haja fail. He's at least thinking, he's seeing a big something bigger than Jubilee. Ya anaangalia taifa. He want to unite not only Jubilee, but anataka alete vile ameleta Mheshimiwa Raila through the handshake. Hata ameita Kalonzo juzi. You see, yeye anaangalia taifa. No, party is just a vehicle. Gari inapokufikisha mahali unashuka na unaendelea na mambo yake. Sasa Jubilee ni kwake ni kama tu ilikuwa gari. Unajua gari unapopanda matatu inapokufikisha stage yako, si unashuka na unaendelea na shughuli zake. Sasa to me Uhuru, Jubilee ilikuwa tu hii ni gari la kuabiria, akishafika mahali anafika anaenda, it's a done deal. Yes.
Najua swali hili tutakuwa tunalijadili kwa kina katika sehemu ijayo, lakini labda swali la mwisho kwako wewe Bwana Nyongesa ni kwamba naibu rais anaweza bado akashinda urais bila kupata uungwaji mkono wa kurudisha mkono sijui kutoka kwa jamii za kati mwa nchi ama Rais Uhuru Kenyatta na backyard yake.
Yes.
Yawezekana bado akashinda urais na labda hilo ndio linamleta magharibi zaidi.
Ukicalculate vizuri itakuwa ngumu. Asipoungwa mkono na jamii la kati itakuwa ngumu sana. When you do your proper calculation. Kwanza tu ukileta Mjaluo na Mkikuyu pamoja, they'll just carry the day. Na kwa hao watu, because they know how to vote. They vote as block. But sasa unajua Mheshimiwa Ruto akuja hata achukue Western. This is what we call the swing vote. Western kuna mgawanyiko. Raila hata akitembea vizuri huku Western, Mheshimiwa Ruto pia atembee vizuri huku Western, you see Raila will get percentage iko juu kidogo kuliko Mheshimiwa Ruto. Na huku pengine tuseme Mheshimiwa Raila ameungana na Wakikuyu, vile mambo inaendelea kuenda. Alafu akuja akate Western. Sasa Ruto maybe Rift Valley peke yake, alafu na Western kidogo, atembea aongeze kidogo, itakuwa chache sana. Hata sidhani kama atafikisha 25% or 30%, itakuwa ngumu. Ukimake that calculation vizuri, yani kulingana na maoni yangu, atakuwa na kazi ngumu.
Lakini japo Kenya ni kubwa kuliko makabila hayo manne, Kenya ni kubwa zaidi ya hapo.
Yes. Yeah.
Pana maeneo mengine mengi ambayo bila shaka atakuwa na uamuzi.
Like sasa coast.
Naam. Wenzetu upande wa Nyanza tunajua pana wenzetu ndugu zetu wa Kisii na kadhalika, lakini labda hayo tutaachia hapo kwa kina, tutakuwa tunayajadili katika sehemu ijayo.
Ona, Yes.
Naambiwa kwamba Bob Collymore, taarifa ya hivi sasa katika meza yetu ya habari, Bob Collymore bila shaka ambaye amekuwa hadi sasa afisa mkuu mtendaji pale Safaricom ameweza kufariki.
Yeah. Safaricom the CEO. Yeah.
Amekuwa akiugua ugonjwa wa saratani Bob Collymore, na nakumbuka wakati fulani ametaka kung'atuka afisini, lakini akaongezewa mkataba.
Yeah.
Bila shaka makiwa kwa jamaa, ndugu, marafiki na vile vile Safaricom kijumla. Wajua tunapozungumzia Safaricom bila shaka ni washirika wetu wakubwa sana katika masuala ya biashara na kadhalika.
Yes.
Naam, Bwana Noel Nyongesa, baraza la mawaziri ni swala jingine ambalo lazima vile vile tulizungumzie, baraza la mawaziri.
Yes.
Na tunaona kwamba migawanyiko hii ya kisiasa katika chama cha Jubilee inaathiri vile vile baraza la mawaziri na utendakazi.
Yeah.
Tukirejea nyuma kidogo, wakati wa uteuzi wa nani atashikilia wadhifa upi katika baraza la mawaziri, tunakumbuka ilivyofanyika kwamba naibu rais Charles Keter hapa, nani nani kadhaa hapa, Rais Uhuru Kenyatta naye vile vile akaja na kwa hivyo pana mwegemeo fulani wa kisiasa.
Yeah. Na kikundi chake.
In as much as baraza la mawaziri alifai kujihusisha na masuala ya siasa, lakini swala ambalo hatuwezi tukakataa kwamba lazima pana mwegemeo fulani wa kisiasa.
Yeah.
Sasa tusemeje kuhusiana na utendakazi wa baraza la mawaziri?
Mi nimeona mawaziri wakiingia kwa siasa watakuwa wanaonyesha uzembe na wamefifia kufanya kazi zao. Waziri hatakikani apige siasa, hiyo ni kinyume na katiba na maadili. Yes. Yeah. Na mimi naomba hao mawaziri ambao wanahusisha kisiasa wafutwe. Kuna watu wanaofanya wanaweza pewa hizo nafasi wafanye kazi, lakini unaona waziri wamekutana kikundi fulani no, hiyo sio picha mzuri, au wamepoteza mwelekeo, na mimi siwaungi mkono. Waliwapea kazi na hiyo kazi sio kazi ya kisiasa. Waangalie masuala ambayo yanaathiri wa Kenya katika ministry zao. Yes, na wafanye kazi jinsi inavyotakikana. Mimi siwaungi mkono. Mimi naomba rais, mawaziri ambao wanashughulika kisiasa, vile alichukua hatua kwa Rashid, pia mimi nataka nione wengine wakichukulia hatua. Wafutwe waende nyumbani wacheze siasa. Kama wanataka kufanya siasa, wacha waende wafanye siasa. Lakini hizo position wako nazo ni za kuhudumia Wakenya. Wacha wafanye kazi. Yes.
Lakini itakuwaje kwamba mimi ni rais, nimekuchagua wewe uwe waziri, na mwingine pale amechaguliwa na naibu rais, huende sio uchaguzi ndio wa moja kwa moja, lakini labda amependekezwa.
Yes. Yeah.
Huoni kwamba it's automatic kwamba nimechaguliwa kwa misingi ya kisiasa? In as much as nafasi ambayo naichukua si ya kisiasa, lakini nimechaguliwa kwa misingi ya kisiasa, na nikiona aliyenipendekeza akionekana labda kudhulumiwa, automatically lazima nitakwazika na lazima nitazungumza, lazima nitapiga siasa kidogo.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mfumo wetu wa uteuzi wa baraza la mawaziri, tulidhani kwamba katiba mpya ingebadilisha kidogo na tutoke kabisa katika masuala ya siasa, lakini inaonekana kwamba katiba bado haijatusaidia sana katika sehemu hiyo.
Yes. Yes. Na ndiposa unaona wengine wanapendekeza kwa ya kwamba tubadilishe katiba, mawaziri watoke bunge, the MPs now if they want to do politics maybe that is the way to go. Waacha vile wabunge walikuwa wanachaguliwa kuwa mawaziri ikuwe hivyo. Yes. But sasa hawa kujiregroup ya kwamba hawa ni wa deputy, hawa ni wa president, wanaonyesha picha mbaya. Kwa huu muda inatakana wafanye kazi, wahudumie wananchi. Yes.
Naam, kuhusiana na hilo basi, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, kusini kaskazini, kusini should be.
Yes, boss.
Moses Kuria anataka basi baraza la mawaziri liweze kuvunjiliwa mbali na labda baraza jingine la mawaziri liweze kuteuliwa kutokana basi na masuala hayo ya wao kujihusisha na masuala tofauti ya siasa. Mtazamaji, tukielekea kuhitimisha, kumbuka taarifa ya hivi sasa katika meza yetu ya habari ni kwamba afisa mkuu mtendaji wa kampuni inayoongoza nchini bila shaka masuala ya mawasiliano Safaricom, Bob Collymore amefariki. Kulingana na taarifa iliyotolewa kutoka kampuni hiyo, Collymore alifariki leo asubuhi nyumbani kwake, bila shaka leo asubuhi. Kumbuka kwamba Oktoba mwaka 2017 Collymore aliweza kutoka kazini na kuchukua muda wake kuelekea nchini Uingereza kupokea matibabu kuhusiana na ugonjwa wa acute myeloid, mtanisamehe kidogo, leukemia, acute myeloid leukemia, na baadaye akarejea Julai mwaka 2018 kurejelea shughuli zake. Amekuwa akiendelea na matibabu katika hospitali mbalimbali na hivi karibuni amekuwa katika hospitali ya Aga Khan University Hospital bila shaka jijini Nairobi, japo hali yake iliweza kudhoofika zaidi na ndivyo hivyo basi akaweza kufariki. Ameweza kumwacha mke pamoja na watoto wanne. Tutasema makiwa. Utakuwa unapata taarifa zetu baadaye kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Mtazamaji, tukielekea kuhitimisha sehemu hii, AFCON 2019 vile vile inaendelea. Jaribu kuangalia jana, Uganda licha kupigwa 2-0 na Misri wameweza kusonga katika hatua ya 16 bora baada ya kuwa na pointi 4 baada ya kushinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mwingine na kupigwa mmoja. Kwa hivyo wamesonga katika hatua ijayo katika nafasi ya pili. DRC pamoja na Zimbabwe mchuano ulitamatika 4-0, DRC wakiwapiga Zimbabwe 4-0 katika mchuano mwingine wa kundi A. Vile vile Burundi waliweza kupigwa na Guinea magoli 2-0. Madagascar wakiwashangaza wengi kwa kuwapiga Nigeria magoli 2-0. Madagascar basi wameongoza kundi hilo, kwa hivyo wamesonga mbele. Nigeria wakisonga vile vile mbele katika nafasi ya pili. Guinea ni watatu wakiwa na pointi 4, wakitarajia kuweza kuona nani watapewa nafasi za timu tatu ama timu ya tatu bora nne. Bila shaka timu tatu bora nne katika makundi hayo sita vile vile zitakuwa zinasonga katika hatua ijayo, japo wengi wanahisi kwamba Guinea wataweza kusonga kutokana na pointi zao ambazo ni 4. Michuano hiyo ya AFCON leo itakuwa ni zamu ya, acha niangalie mechi za leo. Najua Kenya tuna kibarua leo vile vile. Acha nithibitishe hapa hali itakavyokuwa leo mtazamaji. Kumbuka sie vile vile tunahitaji ushindi, ama kama si ushindi basi hata afadhali sare katika michuano hiyo ya AFCON 2019 ambayo inaendelea kule nchini Misri. Okay, jaribu kuangalia hapa Cup of Nations nithibitishe kwamba leo hali itakuwa vipi. Mchuano wetu ni usiku saa 4, bila shaka Kenya tukipiga na Teranga Lions kutoka kule Senegal katika AFCON hiyo 2019. Mchuano mwingine vile vile ambao utachezwa wakati sawa, wale Senegal, wale Tanzania watakuwa wanacheza na Algeria, mchuano mwendo saa 4 hapo bila shaka usiku. Na muhimu vile vile ni kukumbushe kwamba leo ni Julai mosi, eh? Naam, mapema Afrika Kusini watakuwa wanacheza na Morocco mwendo wa saa 1. Wakati huo huo Namibia wakicheza na Ivory Coast katika michuano mingine ambayo itakuwa inapigwa leo. Hiyo ni AFCON 2019. Vile vile kumbuka pana michuano ya Copa America ambayo inaendelea, soka hiyo, na vile vile kombe la dunia wanawake hatua ya nusu fainali itakuwa inaingia. Kwa hivyo endelea kuwa nasi, wanaspoti wetu wako ange kuweza kukuletea kila tukio. Wewe shabiki wa soka, unaonaje Kenya dhidi ya Senegal?
Yeah. Naona tukifuzu.
Unaona tukifuzu?
Yeah, tunaombea. Na kile ambacho naweza omba tu serikali at least wa facilitate watu wengi waende kule ili washangilie timu ya taifa. Yes.
Kwa hivyo uwezo Kenya inao dhidi ya Senegal.
Yeah, tunao uwezo wakipanga, na nashukuru kocha wa Kenya anafanya kazi mzuri sana. Yes.
Mwaka 2010 miaka 15 iliyopita, yani mwaka 2004 mara ya mwisho tukishiriki AFCON, chini ya kocha Jacob Ghost Mulee. Mchuano wetu wa kwanza kama wa pili tulicheza na Wawahawa Senegal na wakatupiga magoli 3-0.
Yes.
Kwa hivyo tutumai kwamba leo wataona moto, tutalipiza kisasi kweli kweli.
Yes. Yes. Tutalipiza kisasi.
Ndio hapo basi.
Unajua si tunatafuta tu draw. Tukipata draw tunasonga.
Tutasonga hatua nyingine. Naam, asante Noel Nyongesa. Bila shaka Noel Nyongesa ni amekuwa mchambuzi wangu katika sehemu hii ya kwanza, ni mwanasiasa hapa Bungoma katika eneo bunge la Kanduyi.
Asante sana. Yes.
Asante, bila shaka utakuwa nami zaidi na zaidi katika vipindi vyetu tofauti.
Yes.
Asante kwa kutenga muda wako, basi nakutakia siku njema.
Nashukuru. Asante sana.
Shukrani mtazamaji, naomba basi nichukue mapumziko mafupi, kisha baada ya mapumziko haya mafupi sehemu ya pili itakuwa na Ng'onanga. Nitakuwa naye Suleiman Hamisi ambaye ni mwanasiasa vile vile hapa Bungoma. Mara yake si ya kwanza, si ya pili, si ya tatu, amekuwa nasi mara kadhaa, na vile vile Alex Odongo. Alex Odongo ni mwanahabari mwenza, mhariri, mchambuzi wa masuala tofauti hapa kwetu West Media. Tutakuwa tunazungumzia mgawanyiko katika Jubilee na vile vile masuala mengine yanayohusiana na hilo. Kwa hivyo usikose kuweza kutazama, endelea kuwa nasi. Kwako Kelvin Kibet, mapumzikoni.